Inadunda mpaka utatamani hata kutafuta manati uifungie hapo isidunde. Bwana asifiwe. Kwa sababu mganga amekwambiaje?
Amen.
Hutalala.
Utalala.
Haleluya.
Amen.
Na ukiwa ni mwenye imani haba, kweli hautalala.
Kabisa.
Lakini ukiwa na Yesu utalala, na akija hataweza kukufanya kitu.
Ndio. Eh. Amen.
Sema amen.
Amen.
Popote walipo waganga wa kienyeji, lazima wajue kunaye Mungu aliye hai. Popote walipo wachawi, lazima wajue kunaye Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaye Yesu, hacha kuogopa. Ukitembea njiani, tembea kama unaye Yesu. Biblia inasema wenye haki wangu ni wajasiri kama simba. Ukitembea njiani, mganga hawezi kukwambia kitu kwa sababu unaye Yesu.
Ndio.
Ukitembea njiani, wachawi na matunguli yao hawawezi kukufuata, hawawezi kukukimbia.
Ndio. Eh. Amen.
Nataka nikwambie, watakukimbia kwa sababu moto umekufikia. Na leo nakwambia hawataweza kuja kwenye nyumba yako. Wakikuona watakatisha njia, watasema hapana, pale siendi, pale kuna moto.
Eh. Ndio. Ay, ay, ay.
Yesu leo hapa anakwenda kukusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Eti mchawi amekwambia uone kama watoto wako watasoma. Natangaza leo watoto wako wanakwenda kuwa namba moja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo watoto wako na familia yako inakwenda kukombolewa. Inawezekana umelia sana usiku, inawezekana umelia sana mpaka mtu ukalowana machozi. Leo Bwana amesikia kilio chako, anakwenda kukufuta machozi. Anasema ya kwamba naye atafanya maskani yake pamoja na wanadamu. Anakwenda kufanya maskani katika nyumba yako, anakwenda kufanya maskani kwa mume wako, anakwenda kufanya maskani kwa watoto wako. Maisha yako yanakwenda kubadilisha, yanakwenda kubadilika. Wale waliosema ya kwamba eti utakufa maskini, Bwana anakwenda kukutajirisha kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Idara kila ijue kunaye Yesu. Yesu yuko hapa, wachawi hawatakuambia.